Taarifa hiyo kutoka Mwanza. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imezitaka kamati za ulinzi na usalama wa watoto zinapoanzishwa ziendelee na kazi ya kusimamia haki na usawa kwa watoto, kwa kuwa baadhi ya watoto katika jamii wanatelekezwa na kuishi maisha ya ukatili. Hivyo ni wajibu wa kamati hizo kufanya kazi kwa pamoja. Afisa mwandamizi wa ustawi wa jamii Darius Damas amesema hayo katika semina ya kamati ya ulinzi na usalama wa mtoto wilayani Geita na kusema kuwa jamii inapaswa kuacha mila na desturi zinazokiuka haki na usawa wa mtoto. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia anayo taarifa kamili kutoka Geita.
Wadau mbalimbali kutoka wilaya ya Geita ambapo wanapata uelewa jinsi ya kusimamia haki za msingi za mtoto na kuundwa kwa kamati ya ulinzi na usalama wa mtoto katika halmashauri ya wilaya ya Geita. Wakili wa serikali mkoani Geita Christina Chacha amesema jamii itoe ushirikiano pindi inapohitajika mahakamani, na hakimu wa mahakama ya mwanzo Geita Lilian Katinde anaelezea kesi anazokumbana nazo za watoto.
Lakini anapofika mahakamani kutoa ushahidi wake anakataa, anasema sio huyu, ni mtu mwingine, simfahamu. Basi kwa misingi hiyo tunashindwa kuendelea na kesi hiyo, kwa sababu shahidi wa muhimu ni yeye mtendewa tukio ambaye anajua mtu aliyembaka. Lakini vile vile changamoto nyingine, wazazi wenyewe wanakuwa ndio mawakala wa kuwashawishi watu walio wabaka watoto waweze kupatana.
Ni kijana anakutana na binti anamzalisha, hana mpango wa kumuoa, mwisho wa siku hawezi kutunza yule mtoto. Yule binti naye anakutwa ni kwamba ni binti mdogo, labda kuna kuta wengine wameacha shule, ukiwauliza ameacha shule, kazalishwa, hana namna, hana msingi yoyote wa kuishi, afanyeje? Basi ndio mara nyingi tunafanya kazi na ustawi wa jamii, anakwenda ustawi wa jamii, labda vikishindikana basi anakuja mahakamani.
Kwa upande wake, afisa ustawi wa jamii wa halmashauri ya wilaya ya Geita Anderson Shimbi anaelezea aina za unyanyasaji wa watoto wilayani Geita.
Tunapofanya utafiti wetu kwenye majumba mbalimbali, unakuta kwamba wengine wananyanyaswa hata kwa maneno. Watoto wananyanyaswa kwa maneno. Unafika mahala fulani, mtoto yule anaambiwa mbwa, anaambiwa nyani, anaambiwa ana akili, anadhalilishwa. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine, sababu anaambiwa kwenye familia ile ile, yule mtoto anakuta kwamba ameshaanza kuharibika kitabia, anaanza kunyong'onyea, anaanza kutojiamini, anakwenda shuleni hajiamini, anasoma kwa shida, kwa sababu anatengwa na kuambiwa maneno ambayo si ya kiutu, inamvunjia heshima yake.
Naye afisa mwandamizi ustawi wa jamii Darius Damas amesema kamati za ulinzi na usalama mtoto zifanye kazi kwa pamoja kutokomeza ukatili na kutelekezwa kwa watoto, na kuwataka maafisa ustawi wa jamii kuhudhuria mahakamani pindi mtoto anaposhtakiwa kwa kuwa ni sheria.
Kuna ukatili wa kijinsia, kuna ukatili wa kimwili, kuna ukatili wa kisaikolojia pamoja na utelekezaji. Watoto wanatelekezwa na hakuna chombo cha kuaddress hayo matukio. Sasa serikali kaona tukiwa na timu ya ulinzi na usalama wa mtoto katika halmashauri ina uwezo wa kuaddress hayo matukio ya ukatili. Kama kifungu cha 98 kinavyosema kwamba wakati wa juvenile proceedings, wakati wa kesi ya mtoto mahakamani, social welfare officer lazima awepo, sio hiari, shall be present. Kwa hiyo unaona kwamba lakini sasa tunafanyaje kama timu ya Geita?
Mpaka sasa ni halmashauri 36 za wilaya ambazo kamati zimeanzishwa kwa ajili ya ulinzi na usalama wa mtoto, na utekelezaji huu ulianza mwaka 2010. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.